Ai, si usalimie mtu mwambie you are blessed. Mwambie I thank God for you in this night of glory. Amen. Amen. Which edition? Huh? Ninth edition. And you know 9 is the number of God. Praise the name of the Lord. Amen. Aya. Bwana asifiwe. Naomba nitambue watumishi wa Mungu. Wachungaji wetu waliofika mlimani, walifika jana, juzi, leo. Nimeambiwa kuna wageni kutoka pande za Ruiru, mchungaji. Ni Ruiru ama? Ni Ruiru ama ni wapi? Pastor. Watumishi wa Mungu kutoka Ruiru, naomba tu wakuje hapa mbele watusalimie. Tuwapigie makofi wanapokuja katika jina la Yesu. Tuwapigie makofi mpaka wafike. Ni baraka sana. Hata kama wewe si mchungaji na wewe ni mgeni umetoka mbali, kuja tu tusalimie, patia microphone tusikie umetoka wapi na huduma wapi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nimeokoka, nampenda Bwana na ninamsifu Bwana na ninashukuru kwa ajili ya mlima huu, na ni mimi ndio nimetoka Ruiru, Emmanuel Kingdom. Bwana asifiwe. Kuna Mungu mbinguni na Mungu anatenda mahali hapa. Kuna neema mpya, kuna urejesho kwa wale wanaomtumainia Mungu. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Peter Karami na ninamshukuru Mungu. Haleluya. Bwana akawabariki na akawatendee mema. Haleluya. Amen.
Amen. Tupige makofi mazuri. Asante sana mtumishi wa Mungu. Bwana akubariki sana. Ukitembea ukirudi, usipeleka salamu zetu kule Ruiru, mwambie tunawapenda katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya. Ni baridi ama ni nini? Bwana asifiwe sana. He. He. Pastor Dan, kuna chai? Tukunywe kwanza chai ama tusikie neno? Basi useme amen. Na nimeambiwa kwanza ni kuna matangazo nimeambiwa nitangaze na Roho Mtakatifu ya kwamba amen, kanisa mpya mzuri iko karibu. Sasa hakutakuwa na baridi tena. We are going to build a beautiful sanctuary for this mountain. Amen. And on 26th of October, we are raising funds to build this sanctuary. So Mungu akikubariki tu, sababu ya hii baridi inatukula kwa hapa mlimani. Na by the way, Baba Bishop alituambia kila mlima inakuanga baridi. So ukikuwa na joto sana mlimani, utafanya nini? Labda unaweza lala. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, watumishi wa Mungu, wachungaji wetu ambao wako katika mlima, naomba tuwasimame, tuwatambue. Wakuje tu hapa mbele, tuambie majina yao. Isipokuwa Mchungaji Dan, ni mwenyeji. Wengine wakuje hapa. Lakini ni vizuri kuja Pastor Dan. Wengi hawakujui, na ni vizuri wakujue wewe ndiye pastor wa hapa mlimani. So anytime ukiwa na issue yoyote, ukitaka maji, ukitaka nini, ukitaka kuja tu muone Pastor Dan, atakuelekeza. Anakuanga hapa every time. Amen. Tuwapatie microphone watusalimie, alafu tusikie wametoka wapi, wanahudumu wapi, katika jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Caro, nimetoka karibu na Kitengela, mahali naitwa Koromboi, Siloam Worship Center Mbuyankat.
Wow.
Tunashukuru Mungu kuwa mahala hapa, tumekuwa hapa kuanzia jana na tumeona mkono wa Bwana.
Amina.
Tunashukuru, asante.
Amen. God bless you, Pastor Ann. Bwana abariki sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Solomon. Mimi ni mmoja wa DCMI Kipeto Shilo. Mubarikiwe.
Wow, Pastor Solomon, Bwana akubariki sana.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Si mnanijua wote?
Hapana, hapana.
Hapana? Okay, naitwa Pastor Daniel Kilelu. Mimi ndio mchungaji wa hapa Mlimani.
Amina.
So ukitaka kujua mchungaji wa hapa ni nani, utaniona tu, utakutana na mimi na nitasuluhisha shida yako.
Amina.
God bless you so much.
Amen. Thank you.
Amen. Pia ni mchungaji mweusi kushinda maeneo. Haya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Mchungaji Moses Pule, nimetoka maeneo ya Kipeto DCMI.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si unifanye hivi na nitafurahia. Nashukuru Mungu kwa sababu ya usiku wa leo ya kwamba Mungu ameniwezesha kuwa katika mlima. Nilikuwa hapa mlimani on February na niliona Mungu. Na ndio sababu nimerudi kuja kuambia ya kwamba mahali hapa kuna neema. I was telling our pastor Daniel, the host of this church, ya kwamba the prayers zile niliomba hapa, I wrote them down on my diary. Na wakati nilirudi Nairobi, nimetoka Nairobi Kariobangi, hizo mambo zote zimetimia. I was ticking them one by the other.
Amen.
Na tick na naandika date na naambia Mungu asante kwa sababu umenitendea.
Praise God.
Nimekuja kukuambia, nimetoka mbali, nimekuja kukuambia kwamba yale mambo umekuja kuambia hapa, believe it, it has happened in the spirit.
Amen.
Hallelujah. Na kwa sababu nimesema hata kama kuna baridi, hata kama Nairobi kumenyesha, I will come no matter the situation.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unajua wapendwa, watu wamejaa excuses. Kunanyesha, nitakanyaga matope.
Kuna baridi.
Kuna baridi, nitapigwa na baridi, nitapatwa na kifua.
Aha. Aha. Niko na mtoto.
Niko na mtoto atapigwa na baridi.
Aha.
Mungu ndiye alikupatia huyo mtoto. Kuja umsifu Bwana huyo mtoto, maana ni amekupatia hiyo baraka.
Kabisa. Amina. Wow.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, mimi nimeona Mungu. Nimeona Mungu. Nairobi kuna milima mingi sana na ningeenda huko.
Praise God.
But I have purpose to come here because I know this is my mountain.
Sure.
And in the mountain itatembelewa na Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Wapendwa, tumgoje Bwana. I am Pastor Triza Anton from Nairobi, Kariobangi South. Mimi ni mtoto wa hii nyumba. Mungu uzima wabariki na watendee mema.
Praise God. Amen. God bless you. Ati Pastor nani? Eh? Pastor Triza Mhubiri. Piga Pastor Triza makofi mazuri. Hey. Amesema yale mambo yote niliombea hapa. Eh? Hapo hujasikia hiyo? Yote yametimia. Ametiki, akatiki, akatiki. Ningependa sana kujua hayo mambo. Bwana akubariki sana mchungaji katika jina la Yesu. Mimi naitwa Reverend Sam Kilelu, DCMI Olodian Sub-Region. Mimi ni mwenyeji wa hapa, kwa hivyo niko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Hey, hey, hey. Simpokee tu salamu ya baba askofu. Simpokee salamu ya baba na mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamewasalimia, wanatuombea na wanatuangalia mahali walipo. Kama uko kwa kesha wanakuona tu, kama hauko hauko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuingie katika neno la Bwana ili tuweze kuingia katika maombezi yetu, kwa sababu the purpose of this mountains of Nights of Glory ni kuomba na kusikia neno la Mungu na kuinua imani na kuamini Mungu atubariki katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. This month of winning faith. Praise the name of the Lord. God is going to do marvelous things in our lives more than ever in the name of Jesus Christ. Nataka kuongea juu ya restoration. Sema restoration. Urejesho. Mtumishi wa Mungu kutoka Ruiru ameongea mambo ya urejesho. Amen. Usiku wa leo kuna vitu Mungu atarejesha katika maisha yangu, katika maisha yako. Kama ziliibiwa zitarejeshwa kwa jina la Yesu. Na hata kama zimepotea zitarejeshwa kwa imani in the name of Jesus Christ. John chapter 10 verse 10. Nataka tuingie maandiko ili Bwana atubariki katika jina la Yesu. John chapter 10, tuanze pale from verse 10. Inasema, the thief does not come except to steal and to kill and to destroy. Aha. I have come that they may have life and that they may have it in more abundantly. Praise the name of the Lord. Sijui kama uko na Kiswahili. Uko na Kiswahili?
Mwivi haji ila aibe na kuchinja. Aha, kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe na tele. Praise the name of the Lord. The Bible says the thief comes to kill, to steal, to kill and destroy. But Jesus said, I have come that they may have life and have it more abundantly. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nimekuja kusema chochote shetani aliiba. Praise the name of the Lord. Najua amekuja kufanya mambo matatu. Amekuja kuiba, amekuja kuharibu na kuua. Leo tunaenda kurejesha mambo yote ambayo yameibiwa kwa jina la Yesu. Mbona mseme amen? Nasema kuna mambo yameibiwa. Haujui, wewe hujui zimeibiwa, lakini kuna mambo yameibiwa. Hata tukianza hizi Night of Glory watu walikuwa wamejaa hapa. Kwa hivyo watu pia wameibiwa. Wakaenda kulala. Hawana hiyo zeal. Leo tunaenda kurejesha watu wakuja katika mlima in the name of Jesus Christ. Wangapi wana imani pamoja na mimi kwa jina la Yesu? The Bible says the thief come to steal and to kill and to destroy. Praise the name of the Lord. Amen. Amen. Our prayer today is to pray, kuomba Mungu arejeshe. Kama kuna kitu aliiba kwangu, ameiba kwako bila wewe kujua, zirejeshwe kwa jina la Yesu. Amen. Na unajua haujuangi akiiba, unasukia tu hauna. Eh? Kama ni zili ya Mungu, unasukia tu imeenda. Hauna kiu, hauna njaa. Praise the Lord. Unasukia in the siku inapita bila wewe kusoma andiko. Vitu zinaibiwa bila wewe kujua. Leo zinarejeshwa katika jina la Yesu. Nasema leo zinarejeshwa kwa neema yake Mungu, zinarejeshwa. God will restore in the name of Jesus Christ. Hey, hallelujah. Are we together in the spirit? Hallelujah. Amen. Hata kama imeuliwa itafufuliwa. Simseme amen. Sema hata kama imekufa itafufuka kwa jina la Yesu. Si useme hata kama hiyo kipawa imekufa itafufuliwa usiku wa leo katika jina la Yesu. Si ufufue, fufua chochote kimekufa kwa jina la Yesu. Kama ni maombi imekufa inafufuliwa. Kama ni neema imekufa itafufuliwa. Kama kuna kitu imeibiwa itarejeshwa katika jina la Yesu. God is a God of restoration. Come on, he's a God of restoration. Ni Mungu wa urejesho. Hallelujah. Hata kama imekrashiwa, it has been destroyed. God will rebuild it again. God is a God of another chance. He's a God of another chance. You know, I was meditating the life of Samson when he came to steal the grace that is upon the servant of God, Samson. The devil came to steal. The devil came to kill him. He wanted to kill him. He destroyed him. He destroyed his eyes. But Samson made one prayer and prayed and said, oh God, give me another chance. Only one chance. The Bible says, even Samson himself did not know. Hakujua ya kwamba Mungu amempatia another chance. Aliposhika yale inaitwa nini? Pillars. Hata ingawa macho haikurudi, lakini he killed many enemies, akaua wengi kwa sababu kuna urejesho ilifanyika katika. Kwa hivyo hata kama macho yako imekrashiwa, your life has been crushed. God is a God of another chance. God is a God who will rebuild. God is a God who gives us other chances to build our lives in the name of Jesus Christ. Jina la Bwana libarikiwe. Praise the name of the Lord. Can I hear a good amen? Praise the name of the Lord. I want us to look some scenarios in the Bible.
This scenario number one is in the book of 1 Samuel chapter 30 from verse 1. Kuna story iko hapo. Inasema hivi. Now it happened when David and his men came to Ziklag. Oh my goodness. On the third day that the Amalekites had invaded the south and Ziklag, attacked Ziklag and burned it with fire, and had taken captives, wakachukua, wakaiba the women and those who were there, from small to great, and they did not kill anyone. Asante kwa hiyo. Hawakuua mtu, waliiba tu. Hata zetu hazijaua, hazijaenda mbali. Amen. Baraka zetu hazijaenda mbali, ziko tu mahali mahali ameiba, lakini tutarejesha leo kwa jina la Yesu. Sema nitarejesha kwa jina la Yesu. But they carried them away and went their way. Verse 3. So David and his men came to the city, and there it was burned with fire. And their wives, their sons, and their daughters had been taken captives. Verse 4. Then David and the people who were with him lifted up their voices and wept until they had no more power to weep. Verse 5. And David, two wives, Ahinoam and Jezreelites, and Abigail, the widow of Nabal, the Carmelite, had been taken captives. Now David was greatly distressed, for the people spoke of stoning him, because the soul of the people were grieved, every man for his sons and his daughters. But David strengthened himself in the Lord his God. Then David said to Abiathar the priest, Ahimelech's sons, please bring me the ephod here to me. And Abiathar brought it to him, to David. So David inquired of the Lord, saying, shall I pursue the troop? This troop, shall I overtake them? And he answered him, pursue, for you shall surely overtake them and without fail recover all. Sema recover all. Sema this night we shall recover all in the name of Jesus. Inua mkono mwambie Bwana, this night is our night of recovering. It's our night of restoration. This night we shall recover everything that has been stolen, everything that has been destroyed by the enemy. We are going to recover in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Doesn't matter the weapons they are using. Doesn't matter whatever is done. God is saying tonight is our night of restoration. Amen. It's our night of restoration in the name of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. The Bible says when David came to Ziklag, Daudi na askari wake waliporudi nyumbani Ziklag, wakakuta ya kwamba shetani alikuja, wakakuja wakaiba watu, wakaiba wamama, wazee, watoto na vijana, wakaiba pamoja na mifugo, wakachukuliwa. But thank God hawakuwaua anybody. Wakawapeleka mahali, wakaenda kuwaficha mahali. Daudi walipofika, alafu wakachoma Ziklag, wakachoma eneo yote, wakachoma hapo. Amen. Praise to send, kuuza fear, kuuza uoga, kuuzia watu uoga ya kwamba kila kitu imechomeka. Nao wanajeshi walipofika pamoja na Daudi, walipoangalia ile moto, yale majivu, watu wakalia mpaka wakakosa nguvu ya kulia, wakifikiria kwamba watoto wao wamechomwa, wake wao wamechomwa, mifugo yao imechomeka. Lakini praise the Lord, kuna kitu imechomwa. Amen. Praise the Lord. Ni matisho baridi. Shetani anakutisha na matisho baridi, wewe unatoroka. Thank God for David. The Bible says when David saw it, wakajaribu kumuua na mawe, wakajaribu kumgonga, accusations. Why did you take us? Why did you do this? Why did you do this? And David hakuwajibu. Akaenda mbele za Bwana, akamwambia, Jesus, what am I going to do? Shall I pursue the troop? Je, nitawakuta? Je, nitarejesha? Naye Bwana akamwambia Daudi, songa mbele, utarejesha kila kitu.
Leo nimekuja kukuambia hata wewe kwa jina la Yesu, chochote chako ambacho kiliibiwa, chochote chako ambacho kimepotea, chochote chako ambacho unaona kama haitarudi, Bwana anasema usiku wa leo utarejesha kila kitu, utarejesha hiyo neema, utarejesha kwa jina la Yesu, utarejesha hiyo biashara, utarejesha hiyo kibali, utarejesha hiyo kipawa uko nayo, utarejesha. Bwana sisikie amen kwa jina la Yesu. Sisikie amen ya nguvu kwa jina la Yesu. Amen. Praise the Lord. That is story. Hiyo story ni ya Daudi na watu wake. And the Bible says, ukisoma hapo chini, walipoondoka kwenda kurejesha wanaume 200, mia ngapi? Ambao imagine mwanaume mke wake ameenda na watoto. Wanaume 200 wakaogopa, wakashindwa kuvuka mto. Wakaogopa kuvuka mto, kurejesha bibi yako, kurejesha watoto. Hebu imagine mzee anashindwa kwenda kurejesha bibi yake na watoto wake. Anaogopa. Hii roho ya uoga ni mbaya sana. The spirit of fear is the spirit of the enemy. Na leo lazima tuharibu kwa jina la Yesu. Amen. Praise the name of the Lord. Now David came to the 200 men who had been so weary that they could not follow David, whom they also had made to stay at the brook Besor. So they went up to meet him, David, and to meet the people who were with him. And when David came near the people, he greeted, akawasalimia. Then all the wicked and worthless men. Ay, ay, ay. Biblia inawaita nini? Worthless and wicked men. Unajua ukishindwa kurejesha vitu zako, ukiogopa kurejesha baraka zako, Bible inakuita wewe ni worthless. Sio mimi nimesema, ni mimi. Sio Kilelu amesema. It's your Bible. All the wicked. Sababu uoga, ukiuziwa na shetani uoga na ukubali kuwa muoga, inakuwa dhambi, unakuwa wicked. And worthless men of those who with David answered and said, because they did not go with us, we will not give them any of the spoil. Sasa wale walirejesha vitu, wakarejesha ng'ombe nini, wakasema kwa sababu hawa watu hawaenda na sisi. Sio ni wickedness, sio ni roho mbaya, hatutawapea chochote. Lakini Daudi akamwambia hapana, wapewe, hata kama umeogopa. Ni wanaume lakini walifanya nini? Waliogopa. Praise the name of the Lord. Mimi nakuomba leo kwa jina la Yesu. Amen. Usiogope kurejesha vitu zako. You know, the Bible says they were so weary. Yani walichoka. Unajua walikuwa wanalia. They were crying. Na katika mila yetu ya Kimasai, mwanaume akilia machozi, yani analia. Unakuta mwanaume akilia kama mama, ujue kumeharibika, ameguzwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwanaume kwa Kimasai halisi, hata wa siku hizi, wa Kimasai halisi analiaga kwa mostly kwa scenario mbili. Niwaambie? Ya kwanza, ng'ombe yake ikiguzwa. Ukiguza ng'ombe, umeguza roho yake. Si mtu. Nini? Ng'ombe. Ukitaka kucheza na Masai, hebu guza ng'ombe. Utaona na ile machozi utaona si ile machozi soft. Hapana, ni machozi mbaya. Atalia lakini something will happen. Amen. Hiyo ingine sitawaambia leo. Nawaambia siku ingine. Praise the Lord. Praise the, kwa sababu hata saa ingine baba yake akikufa hata aliangi. Anazika baba yake akiwa tu hajalia machozi. Ama mama anasimama tu hivi amekauka.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. The Bible says this man was so weary. Walikuwa wamechoka. Wakaogopa kuvuka mto kwenda kurejesha watu wao. Because of the spirit of fear that was upon them. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. This night is our night of recovery in the name of Jesus Christ. It is our night of restoration in the name of Jesus. Whatever the devil has stolen, we are going to restore it back. We are going to restore it back. Whatever he has stolen from us. Ni nafasi yetu, ni jukumu letu sasa kujua ni nini hicho kimeibiwa. Do your own research. Na ujue ni nini nilikuwa nayo ambacho sasa sina, ambacho sasa imepotea. Ni vizuri ujue wewe mwenyewe ujiangalie. Amen. Praise the name of the Lord. Labda ni maisha ya maombi, ulikuwa unaomba sana, siku hizi hauombi, umechoka. Nataka ujue hiyo kipawa ya maombi imeibiwa, na usiku wa leo rejesha kwa jina la Yesu, maana inawezekana. Bible says Daudi akamuuliza Bwana akamwambia, inawezekana nirejeshe. Naye Mungu akamwambia, David, it is possible. I've come to tell you tonight, it is possible. In the name of, inawezekana. Gusa mtu mwambie inawezekana kwa jina la Yesu. Inawezekana. Chochote umeibiwa haijaenda mbali. Haijaenda mbali. Haijaenda mbali. Iko tu pale. Kama amepeleka pale, inawezekana urudi kwa jina la Yesu. Inawezekana urejeshe. Inawezekana urejeshe. Hakijaenda mbali, hakijapotea, hakijauawa. Hiyo baraka haijakufa, iko karibu sana. Yeah, hallelujah. Praise the name of the Lord. Hata wakati aliiba mambo yote ya Job, akaiba, akaua watoto, akafanya sarakasi yote. Bible ikasema, amen, hakuguza uhai wa Job, sababu hakuwa na ruhusa ya kuguza, kuua. Hakuwa, hata kama yeye amekuja kuua, hana nafasi ya kuua. Mungu hajaruhusu auwe. Hata kama anakufinya, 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 analeta umaskini, analeta nini, analeta mahasara kwa biashara zako. Wacha nikwambie, umekrashiwa lakini haujakufa. Umekrashiwa, umefinywa lakini haujakufa. Haujaangamia, bado inuka tena, bado utarejesha maisha yako vizuri, bado utairejesha kwa jina la Yesu. Mimi nasikia katika ulimwengu wa roho ya kwamba kuna vitu zitarejeshwa usiku wa leo, kuna vitu zitarudishwa usiku wa leo katika jina la Yesu. Kuna neema zitarejeshwa, kuna neema zitarejeshwa, kuna baraka zitarejeshwa katika mlima huu. God is a God of restoration. I've come to encourage somebody in the name of Jesus. It is possible for you to recover all. I'm saying it is possible. Nasema inawezekana. Gusa mtu tena mwambie inawezekana. Haijaenda mbali bwana. Haijaenda, baraka zako hazijaenda mbali. Zitarejeshwa. Mwambie zitarejeshwa kwa jina la Yesu. Mwambie zitarejeshwa kwa jina la Yesu. Praise the name of the Lord. He doesn't have the power to kill. He doesn't have the power to kill you. The gift in your life. The grace of God is in your life. He doesn't have the power to destroy, to kill it. Because, hallelujah, our God is a God of restoration. Amen. Somebody clap for Jesus. Tupige Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Amen. Gusa mtu mwambie, na akirejesha, anarejesha na faida. Genesis chapter 20 from verse, wacha tusome. Praise the name of the Lord. From verse 13. Praise the Lord. Bible says, Abimelech akamchukua bibi wa Abraham. Akamchukua, akamuiba. Si kama ni kumuiba ama kumchukua by force. Akamnyakua bibi wa nani? Wa mtumishi wa Mungu, na akampeleka, lakini hakumguza. Mungu hakuruhusu. The Bible says, naye Mungu akamtokea na akamwambia, Abimelech, what is this that you have done? You brought the wife of the servant of God. Amen? And it came to pass, when God caused me to from my father's house that I say to her, this is your kindness that thou should do for me in every place where we go. So me. Are we there? Then Abimelech took sheep, oxen. Sasa hiyo ukisoma huko juu utakuta kwanza kabla arejeshe, kwanza akamchukua. Naye Mungu akamuuliza maswali. Wakati vitu zako zinachukuliwa na shetani, God is not happy. God is not happy. Wakati wa kurejeshwa, naye Mungu akamwambia rejesha bibi wa mtu, ni mke wa mtumishi wa Mungu, rejesha by force, by fire and by thunder. Amen. Naye Abimelech akaamka asubuhi kurejesha bibi wa Abraham. Verse 14. Then Abimelech 14. Abimelech took sheep. Sasa hiyo ni faida. Hiyo ni nini? Profit. Hakumchukua na wakati alimchukua peke yake, lakini saa hii akirejesha, akarejesha na nini? Then Abimelech took sheep, oxen and male and female servants and gave them to Abraham, and he restored Sarah his wife to him. Ha! Gusa mtu mwambie vitu zako zilichukuliwa zinarejeshwa na faida kwa jina la Yesu. Aya, kwani nini mbaya? Zinarejeshwa na faida. Am I talking to somebody tonight? Nasema zinarejeshwa na faida kwa jina la Yesu. Kama aliiba ng'ombe anarejesha na profit. Kama aliiba kuku anarejesha na profit. Kama aliiba watu anarejesha na faida. Kama aliiba chochote, biashara zako zimeharibika, Mungu akirejesha anarejesha na maprofit, anarejesha na mabonus. Hata nikwambie, shetani hawezi iba kiosk, Mungu akurudishie kiosk. Mungu akupatia supermarket. Sisikie amen kwa jina la Yesu. Hello? Hello? Kama aliiba viatu anakupatia Bata shop. Kama aliiba ng'ombe anakupatia zizi la ng'ombe. Si ati ng'ombe moja? Hapana. Zikirudi, zinakuanga hivi. Zinakuanga aje? Mpaka unakosa mahali ya kuweka kwa jina la Yesu. Nasema mpaka unakosa mahali ya kuweka katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Vitu zinarejeshwa usiku wa leo kwa jina la Yesu. Nasema vitu zinarejeshwa, zitaanza kurejeshwa na faida, zitaanza kurejeshwa na profit. Mimi nataka ukiomba, anza kuomba zirudi na profit. Zirudi na nini? Na zinarudi kwa hasira, na zinarudi kwa, yani zinarejeshwa na nguvu na uzito na wingi. Huyu jamaa aliporudisha, unafikiri no, hata aliita watu akasema sitapeleka sasa, nitapeleka mchana ili zionekane. Vitu za Mungu zikirejeshwa zinarejeshwa sio usiku, zinarejeshwa mchana peupe. Mchana peupe. Hey, hallelujah. Ah, hallelujah, glory. Sema night of glory. Sema night of glory. Somebody shout night of glory. Sema night of glory. Vitu zinarejeshwa kwa nguvu, kwa utukufu. Amen. Zinarejeshwa kwa nguvu. Mimi najua, mimi nasikia katika ulimwengu wa kiroho kuna watu watarudi 10th edition wakiwa na ushuhuda. Utarudi hapa next month ukiwa na ushuhuda ya kwamba vitu zangu zimerejeshwa, ya kwamba vitu zangu zimerejeshwa katika jina la Yesu. Ziliibiwa, ziliharibiwa, zikapelekwa mahali, zitatafuta. Wacha nikwambie, vitu zitatafutana, zitatafutana. Zitafanya nini? God will do another. Yani vitu zinatafutana, zitafutane, faida zako zitafutane mahali ziko, kibali yako itafutane, alafu unaletewa kama package, unaletewa kama package, unaletewa kama package, unaletewa kama package. Au utaletewa moja moja ati hapana. Package. Sema gusa mtu sema package. Sema your reward, your restoration is coming with a package. Is coming as a package in the name of Jesus.
Wakati Mungu alirejesha uhai in the time of Ezekiel, but the Bible says, nayo mifupa zikatafutana mahali ziliko, mifupa zikatafutana. Hii mfupa ilikuwa mahali ikakuja, mkono ilikuwa mahali ikakuja, kichwa ilikuwa mahali ikakuja, mifupa na nyama zikatafutana, alafu zikawekwa damu, alafu zikawekwa uhai, na ikaform binadamu. Kwa sababu gani? Ni Mungu wa urejesho. Wakati vitu zinarejeshwa, wakati vitu zinarejeshwa. Hey! Wacha nikwambie, Mungu anakuwaga na laboratory. Sema laboratory ya kiroho. Praise the name of the Lord. God has a spiritual laboratory ya kuweka vitu, kuleta hii, kuleta hii, kuleta hii na kuleta na kufanya experiments mpaka vitu zako zinafanya nini? Zinakuwa fulfilled vitu zako zote. Ikijaa hiyo package inasema sasa hii package ni ya Elder Ngure. Oh my God, analetewa package yake na Mungu, anamwambia nimerejesha kila kitu, mtoto wangu wacha kulia, nimerejesha baraka zako. Mimi najua edition, tutakuja hapa na ushuhuda, tutakuja hapa na ushuhuda, tutakuja hapa na ushuhuda ya mambo ambayo Mungu ametenda, tutakuja hapa na ushuhuda ya yale Bwana ametenda katika jina la Yesu Kristo. Tutakuja hapa na ushuhuda. Makalabozaya reketelebozanda. Tafuta watu watano mwambie restoration is coming as a package. Is coming by force, by fire. Your restoration is coming by force and by fire. Sababu tafadhali mwambie, be charged my brother, be charged my sister, be charged. Pata nguvu Bwana, wacha kuogopa, wacha kukaa kama kuku amenyeshewa. Vitu zako zitarudi, vitu zako zitarudi, baraka zako zitarudi. Chochote kimeibiwa kitarejeshwa na nguvu, kitarejeshwa na upako. In Jesus name. Tarejeshwa na upako. Sema upako. Sasa nataka tuende tuombe. Hakuna sasa kukaa. Na wewe mwenyewe ndio unarejesha vitu zako. Wewe unajua ni nini imechukuliwa. Unajua ni nini kimeenda. Unajua kwa hiyo biashara ni percent gani imedrop. Reketelebo zakayanda. Lift up your hands as we pray in the name of Jesus Christ. Pray for your family. Pray for your business. Pray for your life in the name of Jesus. God is a God of another chance. He's a God of restoration. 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 Pray, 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 pray for your children. Pray for your children. Ombea masomo ya watoto wako. Ombea masomo ya watoto wako. Mungu ni Mungu wa urejesho. Hata kwa watoto wetu, hata kwa masomo ya watoto wetu, Mungu anarejesha, anarejesha chochote shetani amechukua, chochote shetani ameiba. Omba, omba kwa jina la Yesu. Pray in the spirit. Pray in the spirit. Pray in the spirit. Rejesha vitu zako, rejesha baraka zako, rejesha hiyo neema, rejesha hiyo maombi, rejesha hiyo nguvu, rejesha hiyo neno la Bwana, rejesha vitu zako, rejesha kwa biashara yako, rejesha kwa kazi ya mikono yako, rejesha kwa jina la Yesu. Be aggressive, be aggressive, be aggressive. Wacha tu kusimama, be aggressive in the name of Jesus. Don't fear. Don't fear, don't fear, don't fear. Usipatie shetani uoga, usipatie nafasi ya uoga katika jina la Yesu. Rejesha vitu zako, rejesha, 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 rejesha neema, rejesha nguvu, rejesha kibali, rejesha upako, rejesha maombi, rejesha, rejesha, rejesha chochote ameiba kwa hiyo familia yako, kwa watoto wako, rejesha, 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 rejesha. Oh God, oh God, oh God. The Bible says, and David inquired of the Lord and said, shall I recover? Shall I pursue the troop? The Bible says, and God said to David, you shall recover. Pursue them. You shall recover all. In the name of Jesus, you shall recover. You shall recover. You shall pursue them. You shall recover all. You shall recover. Rekelebo kelebosia. Rekelebo kalabosaya. Reketelebo kindo. Reketelebo sayo.
Reketelebosita, reketelebosaya, reketeleba. We shall recover, we shall recover, we shall recover, we shall restore, we shall restore. Our destinies shall be restored, our families shall be restored, our graces shall be restored, our gifts shall be restored in the name of Jesus, in the name of Jesus. Chochote ameiba atarejesha, chochote ameiba atarejesha. Come on, somebody pray, somebody pray, pray, pray in the spirit, pray, pray, pray. Nasikia katika ulimwengu wa kiroho kuna vitu zinarejeshwa, kuna watu wanamlilia Bwana, vitu zirejeshwe kwa jina la Yesu, zitarejeshwa, zitarejeshwa. Shakala baba baba baza. He will not kill you. He will not destroy you. He will not destroy your family. He will not destroy your children. He will not destroy your destiny. He will not destroy your ministry. In the name of Jesus, I'm hearing in the spirit, God will restore even in your ministry. He will restore your God. He will restore. He will restore. He will restore His grace. He will restore His grace. He will restore. He will restore. He will restore. He will restore. Yakala baba babas. Rekelebelebelebosa. Rikoloborima kalabas. Reketeleboribas. Reketeleborima. Reketeleborima. Reketelebelebosa. Rekotilabalabasanda. Kama ni afya yako itarejeshwa. Kama ni afya ya mwili wako itarejeshwa. Kama ni afya ya mwili wako, nakemea magonjwa, nakemea magonjwa, nakemea magonjwa, nakemea laana, nakemea nguvu za giza, nakemea kwa jina la Yesu, nakemea katika mlima huu. Maandiko yanasema tumepewa nguvu na mamlaka, tumepewa uwezo, tumepewa nguvu na uwezo na mamlaka kwa jina la Yesu. Chochote shetani amepanda ndani ya maisha yetu, the Bible says we have been given power and authority. Oh God, He will restore, He will restore, He will restore whatever He has planted. He will restore in the name of Jesus. God will uproot every wickedness. God will uproot every, we destroy every wickedness. We destroy every spirit that has been planted in our lives in the name of Jesus Christ, against the will of God, in the name of Jesus Christ. Rekealabasente, rekoyandori masaya, rekoyandori makeleboza, rekoyandalaboseka, rekoyandori makelebozia, rekoyakatalabozea, rekoyantori makelebozia, rekotelebozia, rekotelebozea, rekotelebozia, rekotelebozaya. God will restore every grace, everything that has been stolen in the name of Jesus. We are serving a God of another chance. We are serving a God of another chance. We are serving a God of another chance. Oh God of Samson. Oh God of another chance. The God of David. Oh God, you will restore. The Bible says, and Jesus said, I came to give life and they may have life and have it in abundance. In the name of Jesus, He will restore every opportunity. He will restore every lost opportunity. He will restore every lost opportunity in the name of Jesus. In our business world, He will restore every lost opportunity in the name of Jesus. He will restore. Oh God of restoration. Oh God of restoration. Restore every lost opportunity. Restore every lost opportunity. Pray, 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 pray. Oh, reketelebozia, rekotelebozaya, rekotilabozea, rekotelebozia, rekotelebozea, rekotilabozaya, rekotelebozia. He will restore every grace, every opportunity. He will restore. He will restore. Yes, Jesus. You are a faithful God. You are always faithful. You are always faithful, Jesus. You are always faithful, my God. You're always faithful, my Father. Kuna destiny zinarejeshwa. Kuna destiny zinarejeshwa.
Kuna destiny zinarejeshwa na Mungu katika mlima wa leo. In our ninth edition, God is a God of restoration. Mungu ni Mungu anasamehe. Hata kama nimetenda dhambi, hata kama nimetenda dhambi, hata kama kuna kitu imetendeka, God is a God of another chance. He is a God of restoration. Ni Mungu anarehemu, ni Mungu anasamehe, ni Mungu anasafisha, ni Mungu anatengeneza maisha ya kila mmoja wetu iwe mzuri, iwe safi. Shakalabaziteleboza riko yalabasanta rekotilabaza shantalabalabaza. Thank you, Jesus. Naomba utafute mtu aliye karibu naye, shika mkono. Naomba tu shika mkono, muombee, muombee, saidia tu kumwombea, pray for one another. Mwambie Bwana mrejeshe vitu zake, mrejeshe baraka zake, chochote kimeenda, chochote kimeibiwa. Tafuta mkono ya mtu, gusa tu, mwambie Bwana, in the name of Jesus Christ, pray, pray for your neighbor, pray for your neighbor in the name of Jesus. Hata watu wa vyombo, shikaneni mkono. Pray, pray for your neighbor in the name of Jesus Christ. Pray for your neighbor, pray for your neighbor. Mwambie Bwana mrejeshe, kama kuna vitu zake zimechukuliwa, zimeibiwa, zimeharibiwa, mwambie Bwana rejesha, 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 rejesha kwa neema, rejesha, rejesha kwa nguvu, rejesha kwa jina la Yesu, rejesha hiyo kazi, rejesha hiyo kibali, rejesha, rejesha hiyo kipawa irejeshwe leo katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana rejesha, rejesha chochote kimeenda, rejesha, zitarejeshwa, kitarejeshwa, kitarejeshwa kwa neema, kitarejeshwa in the name of Jesus Christ, kitarejeshwa in the name of Jesus, kitarejeshwa katika jina la Yesu. Chochote kimeenda, chochote kimeibiwa, kitarejeshwa kwa neema in the mighty name of Jesus. God will restore, God will restore, He will restore, He will restore, He will restore in the name of Jesus Christ. He will restore, God will restore, He will restore. Oh, by His grace, He will restore. By His grace, He will restore. He will restore. He will restore. Atarejesha, atarejesha, atarejesha. Mighty name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Rakatalabaza. Rimakatalabaza. Rekotilabaza. Shantalabalabaza. Nataka tumwombe Mungu arejeshe vipawa, vipawa za Roho Mtakatifu, vipawa za uimbaji, vipawa za maombi, vipawa, vipawa. Mwambie Bwana, oh, restore your gifts to the body of Christ. Mwambie Bwana, rejesha vipawa, rejesha vipawa za watumishi, rejesha vipawa, vipawa za kanisa, vipawa za kanisa, vipawa, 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 vipawa. Tumwambie Bwana, rejesha vipawa, rejesha vipawa, rejesha vipawa za Roho Mtakatifu, rejesha kila kipawa, rejesha vipawa za Roho Mtakatifu, rejesha katika jina la Yesu Kristo. Ombea vipawa zile Mungu amekupatia katika jina la Yesu. Kama kuna zile zimedidimia, kama kuna zile zimeshuka, oh, mwambie Bwana leo katika mkesha wa leo, katika Night of Glory 9th edition, rejesha, recover, oh God, restore your grace, restore the gifts of God, restore your gifts, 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 oh God, restore your gifts, restore your gifts, restore your gifts, oh God, in this mountain, in this night, God will restore, restore your gifts to the body of Christ, restore to your servants, to the pastors, oh, restore to the evangelists, restore to your prayer warriors, to intercessors, restore your gifts, restore your gifts, restore your gifts, restore your gifts. Makalabozeke yantori mazaya, reketelebozikaya, rekotilabozantori mazaya, reketelebozantorima, reketelebozikaya labozente. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit.
Thank you, precious Father. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. I'm hearing a voice of restoration. I'm hearing a voice of restoration. I'm hearing a voice of restoration to your family, to your children, to the work of your hands. I'm hearing a voice of God, a voice of restoration. Kama hiyo biashara yako ilikuwa imeenda chini, Bwana atairejesha. Kama kazi ya mikono yako ilikuwa imeteremka, Bwana atairejesha. Chochote kimeibiwa, Bwana atairejesha. Chochote kimeenda, kitarejeshwa na faida katika jina la Yesu. Nataka uombee hiyo faida kwa jina la Yesu. Na tukikuja mwezi wa 10, tunakuja na hiyo faida, tunakuja na ushuhuda ya kwamba kilirejeshwa na profit in the name of Jesus. Nataka uombee hiyo profit. Najua saa zingine shetani anataka kurudisha vile ilikuwa. Oh, haitarudi vile ilikuwa, itakuja na faida kwa jina la Yesu. Oh, your blessings will come with bonuses in the name of Jesus Christ. Will come with bonuses. We shall enjoy the bonuses of God. We shall enjoy the profit from God. We shall enjoy the blessings of God in the name of Jesus Christ. Thank you, loving Father. Oh, hallelujah. Somebody celebrate the King of Kings.